Biashara ya bodaboda, kazi ya bodaboda ni kazi kama kazi nyingine. Kuna watu wanalea familia zao, wanajenga nyumba, wanasomesha watoto kwa sababu ya hizi bodaboda. Sasa nyinyi kwa age yenu, siku hizi inaonekana kwamba ukimkuta kijana mwenye bodaboda, cha kwanza ni kijana ambaye amekata tamaa na maisha. Msio hivyo. Kaa smart. Kuna kozi ziko hapa VETA, mkajifunze. Unapokuwa smart bodaboda, umevaa, umependeza, shati yako nzuri na pikipiki yako na koti lako safi, utapata wateja. Huko miji mikubwa watu wanaita Bolt. Ama wengine wana Uber hizi. Zipo hadi Uber za bodaboda. Mnaweza mkaja tukatengeneza mfumo mzuri na nyinyi mkajisajili huko, mnakuwa mnapeleka kitu inaitwa free deliver. Nikisema free deliver si unaelewa? Wanakupigia tu Bolt vipi? Leta hapa, leta hapa. Sasa mnajikuta bodaboda. Kwanza koti lenyewe hilo linanuka. Hata abiria ukitaka kumbeba katibu wangu anaogopa. Hivi nikinuka hivi jasho naendaje? Ukimtaka pale Mwalimu Perusi kwenda apande pikipiki yako anasema, hivi nikifika si mwalimu mkuu atanishangaa nilikuwa niko kwenye nini? Mmenielewa? Kwa mjifunze kuwa smart. Na pili kuwa waaminifu. Ukimbeba mtu mfikishe. Mfate sheria, mtii sheria bila shuruti. Mimi juzi nimewaombea. Ukikamatwa unakosa, wakupige faini, unapewa siku 7, unalipa. Na hilo waziri mkuu alitolea tamko. Lakini huku kuwatetea kwetu kusiwafanye nyinyi mkavuka mipaka.